Ripoti ya BBI iliyokabidhiwa Rais Uhuru Kenyatta inapendekeza kupanuliwa kwa asasi ya uongozi kwa kubuni wadhifa wa waziri mkuu na manaibu wake wawili ili kuwasaidia washindwa kwenye uchaguzi. Ripoti hiyo inapendekeza mtu anayeibuka wa pili kwenye uchaguzi wa urais kwa kuzoa asilimia 22 ya kura zinazopigwa ateuliwe bungeni na vilevile kuteuliwa kiongozi wa upinzani bungeni. Waziri mkuu atateuliwa na rais.
For gender parity in the seat of county.
Ripoti ya BBI inataka kubadilishwa kwa kifungu cha 9 cha katiba kwa kupanua uongozi wa kitaifa unaohusisha wadhifa wa waziri mkuu na manaibu wake wawili. Kulingana na pendekezo hilo, waziri mkuu atateuliwa na rais na ndiye atakayekuwa kiongozi wa shughuli za serikali katika bunge la kitaifa, kusimamia shughuli za wizara na idara za serikali na kuongoza mikutano ya baraza la mawaziri. Hata hivyo, waziri mkuu anaonekana ni kana kwamba hatakuwa na mamlaka makuu kwa sababu anaweza kuachishwa wadhifa wake na rais au baada ya kuwasilisha kwa rais barua ya kujiuzulu au kushindwa kwenye kura ya kutokuwa na imani naye katika bunge la kitaifa. Nao manaibu wa waziri mkuu watateuliwa na rais miongoni mwa mawaziri na kumsaidia waziri mkuu kutekeleza majukumu yake mbali na kutekeleza yale ya wizara zao, lakini hawatalipwa malipo ya kutekeleza majukumu hayo ya ziada. Wanaunga mkono ripoti ya BBI wanasema hiyo ndio itakayosuluhisha changamoto zinazosababishwa na mfumo wa mshindi kuchukua nyadhifa zote kuu serikalini.
And what this document seeks to do is to bring us together and find out how we can protect that common territory called Kenya. Not for an individual, not for a community, not for the rich against the poor or the poor against the rich.
Jopo hilo kwenye ripoti yake limesema migawanyiko ya baada ya uchaguzi husababishwa na ushindani wa rais na viti vingine vya uchaguzi wa kisiasa badala ya kudumisha mfumo wa sasa wa rais aliye na mamlaka makuu. Ripoti hiyo inapendekeza mfumo wa mamlaka sawa kati ya rais na bunge. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, naitwa Safin Achieng Ouma.